Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na sina budi kushukuru technical bench pamoja na viongozi wetu wa Zimamoto pamoja na wachezaji wetu jinsi ambavyo walivyocheza kwa kujitolea kwa moyo mmoja kwamba kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Tumepoteza michezo awali kama minne nyuma ambayo iliyopita, tumepata sare mbili, tumefunga michezo miwili. Na bidi tukarudi tukajipanga pamoja na technical bench pamoja na viongozi wetu kuhakikisha kwamba mchezo wa leo hatupotezi, kwa sababu pindipo tungepoteza tungezidi kupotea, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba na wachezaji wetu wameweza kupambana tukaweza kutoka na alama tatu katika mchezo wa leo.
Labda wapi ambapo mliweza kuwashinda wapinzani wenu mkaweza kufanikiwa kuibuka na ushindi katika mchezo wa leo?
Tumewini katika attack na tumewini katika hamasa, kwa sababu wachezaji walikuwa na hamasa kubwa, wana effort kubwa kuhakikisha kwamba mchezo hatupotezi, tunapata alama tatu.
Dakika za mwisho mwisho hapo alikuwa inaonekana kwamba timu ya Mlandege wamezidi kuattack kuliko nyinyi. Labda kuna mabadiliko ambayo umeyafanya akawa si sahihi kwa muda ambao umetokezea uwanjani
Hamna, hayo ni masuala ya kiufundi ambayo tutakwenda kuyafanyia kazi ambayo pengine yametokezea, lakini ni unapofanya kosa mwenzako anatumia kosa, inabidi sisi inaonekana kwamba wao walituona sisi kwamba tumefanya kosa tayari, kwamba inabidi nao waje kutumia ile nafasi.
kuelekea katika mchezo ujao? Labda una kipi cha kuambia wadau na washabiki wa soka wa Zanzibar katika kuhakikisha wanajitokeza viwanjani ili kuupa nguvu mchezo huu wa soka?
Bado mechi zipo, bado mechi nyingi, bado tunapambana. Wadau waje kuangalia mpira, waje kuangalia burudani. Ligi ya Zanzibar imehamasika, ligi ya Zanzibar imeinuka, kwa sababu kila mmoja anatamani kwamba kuweza kuwin katika timu yake na kila mmoja anahitaji apate ushindi katika timu yake. Na mimi nina imani kwamba timu yetu sisi kama Zimamoto pamoja na kamishna wetu, tuna imani kwamba tutakwenda kupambana katika michezo ambayo miwili ya ambayo tunaenda Pemba, tutoke na alama 6 ili tuweze kukimbiza zile mbio ambao katika watu ambao walikuwa juu. Na imani hicho kwamba tutakwenda kufanya vizuri katika michezo yetu ambayo kabisa. Tunajiandaa kwa sababu uwanja tunaotumia kwa mazoezi ndio uwanja ambao tunaenda kucheza Finye. Na mimi nina imani kwamba tutaenda kufanya vizuri katika mechi hizo.
Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa competitive zaidi kwa sababu kila mtu alikuwa anahitaji matokeo, na ndo ukaona kwamba wao walicheza kipindi cha mwanzo kwa pace kubwa, lakini kipindi cha pili unaona pace imepotea, na sisi tumerudi sasa kwenye pace yetu. Umeona nafasi, tumeweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini kutokuwa na umakini wa wachezaji wenyewe kutokuzitumia ndio imesababisha mechi mpaka tumeipoteza. Lakini yote kwa yote mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa iko 50-50, lakini yote kwa yote wachezaji wametuangusha katika utumiaji wa nafasi.
Mwalimu, wewe kama ni kazi yako, kazi ya mwalimu, sifa ya mwalimu, majukumu ya mwalimu, baada ya kuona wachezaji wamekuangusha, jitihada gani umezifanya ili kuhakikisha mechi hii una win?
Naam. Naam. Ni kweli walituangusha kipindi cha kwanza. Naona kaona hata tumeweza kumtoa Bizimana. Tumemweza tumpumzishe kwa sababu alionekana haendani na kasi ya huo mchezo. Tumeona tumpumzishe, tumeona tumpumzishe Mohamed, tuingize watu ambao wanaendana na kasi ya huo mchezo. Na umeona hafu ya pili mechi imebadilika hii. Mechi imekuwa ni yetu, lakini sisi wenyewe tumeshindwa kutumia nafasi.
Labda kuna ufundi gani ambao wametumia wapinzani wako wakaweza kufanikiwa kuwin mechi ya leo?
Unajua mara nyingi kwenye mechi unapopata nafasi basi unatakiwa utumie. Ukiweza kuwini mwanzo mechi una draw off mwenzio katika kuwa na ku maintain kufanya ile ni concentration, sio? Kuwa na ile concentration kwamba anajiamini yuko kwa hali yoyote ameshinda, ana uwezo mkubwa yeye sasa wa kucheza huo mpira kwa sababu anajiamini, ameshashinda. Lakini yote kwa yote jua kujiamini kwake, lakini bado amejikuta ana wakati mgumu kwetu sisi kwa sababu alikuwa haamini, anaamini wakati wote goli linaweza likarudi.